Ongea na Mungu kama vile unaongea na baba yako, daddy, sio father, daddy. Kuna milima ya kushikilia, mojawapo ni uchumi, mojawapo ni elimu. Haleluya. Hiyo milima lazima tuikamate. Wakitafutwa wasomi wazuri, wacha Mungu wamo. Wafanyabiashara wazuri, wacha Mungu wamo. Ila kuna kitu lazima mkikubali hapa. Kwa hiyo shetani akipiga biashara yako, lengo sio biashara, lengo ni kile ambacho biashara yako inaweza ikafanya. Anasema vitisho vitakuja, lakini uwe hodari. Anasema ili uweze kuingia katika mchakato wa sasa wa kibiashara, lazima uvae ujasiri. Huko nje kuna watu wako huko, kuna majiant yako huko yako. Katika kupambana vita yoyote, kuna saa utaona kama vile Mungu amekuacha. Kuna saa utaona adui yako ni mkubwa kuliko wewe. Kuna saa utaona ushindani ni mkubwa. Kuna saa mtaingia kwenye masoko ya kibiashara, wenzako wana connection kuliko wewe, wana mitaji kuliko wewe. Anakuambia usiangalie mitaji yao, angalia Mungu uliye naye. Hiyo ndio sharti tu. Ukishamuona Mungu uliye naye, anza kuvaa ujasiri. Sikiliza, ujasiri unavaliwa, hauji kwa muujiza, lazima udhamirie. Mungu atusaidie sana. Musa amefika miaka 120. CV yake inatosha kuwa lecture hawa vijana. CV inatosha. Injinia Lupili akisema hapa ametembea kilomita, anatembea kilomita ngapi ulisema? Kawaida 6 mpaka 9. Mama yangu pale mpaka pale alipo sasa hivi anaendelea kufanya kazi kama kawaida. Hawa wana CV ya kuwa lecture nyie kabisa. Kuna kijana hapa hata kutembea kilomita 2. Kilomita 2. Mtu una hema. Tuendelee tu, tusemeseme, tusaidiane mbele ya safari. Hapa mama yangu hapa kuna kizazi cha wajukuu zako ambao neema ya Mungu isipowashukia, Wachina wamewaletea mpaka mashine za kukanda mikate, za kupika wali, za kupika chapati. Ila kindergarten ya China wanafundisha watoto wao kupika kwa kutumia mikono. Naangalia sana watoto wa Kichina wanajenga kwa mikono yao, wanatumia matofali wanajenga vitoto vidogo. Na hayo maisha ndiyo maisha ambayo baba zetu hawa akina Mzee Lupili na yule mama walitukuza. Tulikuwa tunapikia kwenye makopo ya Kimbo kupikilisha. Kama hujawahi kupikilisha hapa, inabidi to reverse age. Urudi ukapikilishe. Mnakumbuka ile michezo ya kujificha? Michezo ya kujificha lengo lake ni kusaidia watoto kuwa na akili ya kutafuta. Unakuwa creative. Tukatengeneza magari kwa kutumia matairi, ilikuwa ni ndala za Umoja na Bata. Leo hii watoto wetu wanapewa magari kutoka China, kila kitu kimetengenezwa, yani gari lipo, kila lina betri na kila kitu. Sisi tulikuwa tunatumia magari ambayo injini ni ya mdomo na honi ni ya mdomoni. Hivyo ndio maisha tuliyoenda hayo. Nilikuwa sijui hadi wakati nasoma masuala ya kuondoa depression naturally, ndipo nikashangaa kwamba kufanya humming, humming, humming inapunguza depression na anxiety, inarudisha ubongo katika hali ya kawaida ya kufikiri kama mtoto. Kumbe zile zilikuwa zinapunguza stress za utotoni. Tunazalisha watu gani hapo baadaye? Hiyo ndio hofu yangu sasa hivi. Kwa ninyi hapa tukiwaambia uhodari na moyo wa ushujaa, msijiangalie ninyi peke yenu, rudini mkatengeneze uhodari na ushujaa kwa watoto. Haleluya. Kakibeba maji tunasema, utaniumizia mtoto. Maji.
Dunia hii huko wanakwenda, unajua wanaenda kukutana na nani? Wanakwenda kukutana na kitu kingine tofauti kabisa na kile ambacho nyumbani wanaambiwa. Hey, Mungu atusaidie sana. Yoshua anateuliwa. Mungu anawatangazia wote kupitia Musa, iweni hodari na moyo wa ushujaa. Hii ni amri ya kuwa na ujasiri wa kiroho. Moja, ujasiri wa nini? Wa kiroho. Namba mbili, wa kimwili. Namba tatu, wa kimaadili. Ndugu zangu, watoto wa Mungu mlioko hapa, naongea kutoka moyoni mwangu. Mungu ni shahidi na malaika ni mashahidi. Kama kuna kitu kinanifurahisha, nikiona watoto wa Mungu kama nyie mnatawala uchumi. Nikiona biashara mmezishikilia. Kuna milima ya kushikilia. Mojawapo ni uchumi, mojawapo ni elimu. Haleluya. Hiyo milima lazima tuikamate. Wakitafuta wasomi wazuri wacha Mungu wamo. Wafanyabiashara wazuri wacha Mungu wamo. Ila kuna kitu lazima mkikubali hapa. Mali unayoiona chanzo chake ni rohoni. Nimesemaje? Kwa hiyo ukimwona mtu yote ana hela nyingi sana, kuna roho imemwezesha kupata hiyo hela. Kwa hiyo lazima uikague ni roho gani. Kama ni roho wa Mungu ndiye amempa hiyo, matokeo yataonekana. Kama ni roho wa shetani, matokeo yataonekana. Mchungaji, unahitaji kusema nini hapa? Namaanisha hivi, ili uweze kumiliki mali kihalali katika ulimwengu huu, lazima uwe na nguvu za kiroho. Wewe nenda ukajaribu hivyo hivyo, utaona utakavyokuloga. Unashangaa tu mambo hayaendi. Na kuloga sio lazima kuendee kwa mganga. Kuna kuloga kwa maneno. Someni Biblia yenu vizuri. Maneno tu, mtu anakuja tu na kuongelesha tu, na unayaamini yale maneno yanaingia, morali ya kazi inakuisha kabisa. Mwisho anakuambia twende kwa mganga, na atakwambia maneno na shetani ni mjanja, ameshategesha watu kabisa. Anaona umeshaanza kushuka kibiashara, mtu anakuja anakuambia, hey, unafikiri Kariakoo watu wanaiweza bure? Kuna mahali watu wanaenda na wanakujua, baki hapa hapa, wewe nipe jina lako tu. Kitendo cha kusema ndio, umeshampigia magoti Lucifer. Sasa tufanyeje? Lazima elimu ya kiroho kwanza, lazima nguvu za kiroho kwanza, lazima Mungu kwanza. Mali ikiwepo bila roho wa Mungu, hiyo mali inakupeleka jehanamu. Kwa lazima uelewe vizuri hili. Na mali yoyote, anasema Mama White katika kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili, anasema hakuna sehemu ya kati katika utoaji. Ni either utoe kwa ajili ya ufalme wa Mungu au wa shetani. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo shetani akipiga biashara yako, lengo sio biashara, lengo ni kile ambacho biashara yako inaweza ikafanya. Kama hujanielewa sema rudia. Urusi ikipiga madaraja ya Ukraine, shida ni madaraja? Shida ni nini? Njia. Jamaa watapitisha silaha, watakuja kunipiga hapa. Kuna saa shetani anashambulia biashara yako. Mgogoro sio wewe, mgogoro sio biashara, ila ni kile ambacho biashara inakwenda kufanya. Wewe unaiona biashara ya mtumba, yeye anaona ni kiwanda cha silaha dhidi ya utawala wa giza. Anaangalia tu hivi, anasema hapana, siwezi kuruhusu. Kasomeni kile kitabu vizuri. Anasema Ellen White, naliona kikao, wakakaa wakajadiliana, akasema hawa tuwafanye kuwa wahitaji, tupige kabisa mali zao, waishiwe kabisa. Tena target kumbe ni wachungaji, mimi nilikuwa sijui, imeandikwa pale vizuri. Anasema wafanye hawa wakishakuwa sasa wamepigwa, nyinyi mmepigwa sasa. Anasema ndipo wachungaji wao watakuwa wahitaji, na baada ya hapo tutakuwa tumewanasa. Wewe hata kama na uchungaji wako una tabu kweli pale. Mtoto wako amefukuzwa shule, anakuja mtu anamwambia, bwana mimi nakulipia ada ya mwaka mzima, ila tu kila ukiomba usiseme jina la Yesu. Anasema lakini kuomba niombe, utaomba, ila jina la Yesu usitaje. Bwana, mbona pastor siku hizi jina la Yesu afanye nini? Kumbe ana mkataba. Maana target wa waumini wamefanywa kuwa wakavu kabisa, hamna chochote kile. Muwe hodari. Haleluya. Akisema muwe hodari anamaanisha hivi, huko mnakoenda si rahisi, mtakumbana na vitisho, lakini msiangalie ukubwa wa adui Angalieni Mungu aliyewapitisha katika bahari ya Shamu. Na mimi nawaambia watu wakati mwingine kwenye maombi yako unapokumbana na shida kubwa, kuna saa unaomba nguvu zinaisha. Sasa nakwambia badilisha style ya kuomba. Badala ya kuanza kuomba na kulia na kulalamika, badilisha style. Kazi yako andika mambo makuu Mungu aliyokutendea kwenye karatasi. Yaandike yote ambayo unayakumbuka. Wewe kazi yako ni kuyasoma tu. Usiombe sana, umeshaishiwa na nguvu. Shika karatasi yako, soma tu, soma pale. Mungu, kuna wakati nilikuwa na shida hii akanitendea hii. Kuna wakati nilikuwa hivi akanitendea hii. Kuna wakati taja, soma, soma, soma. Sikizeni waambieni, kila unachokitamka kama kumshukuru Mungu unamdhoofisha shetani. Laiti tungelijua hili tungebadilisha hata namna tunavyoongea. Kila unapoongea neno lolote la kulalamika unawapatia nguvu majini. Kwa hiyo amua mwenyewe yupi unampa nguvu. Kwa taarifa yenu niwaambieni, maumivu yote mnayoyaona duniani, vilio vyote, ubakaji wa watoto, vita inayoendelea, ni kwamba nguvu za giza zinavuna chakula chao. Kwa anafurahia akiona mtoto amebakwa pale miaka 4. Tunasema imekuwaje baba mzima? Kuna pepo amemwingia ndani yake. Na akifanya vile mtoto akiumia, mtoto analia, zile nguvu za giza zinavuna energy yao. Ndio anafurahia kabisa. Na kama wote tukijua jinsi ambavyo wanavuna nguvu kutokea kwetu, tukiwanyima watadhoofika. Haleluya. Sikilizeni wanandoa, mkigombana pale ndani mnagombana kweli kweli, mmenuniana kabisa. Wao wanavuna energy, ndivyo wanavyotaka hivyo. Unawachaji, ni kurichaji nguvu yao. Kwa hiyo lazima aje akishe katika nyumba yenu amewagonganisha vichwa, mnagombana, kila mmoja ni mgogoro kwa mwenzake. Yaani baada ya kuangalia tatizo mnaanza kuangalia nani aliongeaje. Wanavuna energy. Tukijua wanavunaje energy, tukaamua kuwanyima, wanachoka, wanaishiwa. Sisi ni zaidi ya washindi. Haleluya. Sasa najua unaweza kusema mchungaji, sasa tutawanyimaje energy ili wasiendelee kuvuna? Namba moja, sikilizeni niwaambieni kitu cha msingi sana. Mungu awasaidie kiweze kuingia kwenye akili yenu. Biblia inasema kwa kuwa Mungu hakuwapa roho ya woga. Tuko sawa sawa? Yaani the moment umejazwa na hofu na woga, nguvu za giza unazimpower, unazipa nguvu zaidi. Lakini siku tu ukiwa jasiri, umezidrain energy. Kwa ukitaka umkondeshe shetani, vaa ujasiri. Haleluya. Mkitaka mumkondeshe kabisa, konde ishiwe na nguvu kabisa, pendaneni. Ameleta bomu la mwaka, anakuta bado mna smile. Sasa mchungaji, unajua kuna watu wanakwaza. Hayo makwazo ni akili yako inavyotafsiri. Nisikilize vizuri. Unachokiita makwazo kiite tofauti ya maumbile. Haleluya. Tumetofautiana mtazamo. Msikubali kulisha hizi nguvu zitusumbue. Msikubali kabisa. Msikubali. Msikubali kuzilisha. Kataa kabisa. Zikileta ugomvi katikati yenu, kataa ugomvi. Lakini sasa mchungaji, hasa kwenye ndoa makwazo ni mengi. Hakikisheni hamuingii kwenye kitanda bila kusuluhisha. Mmegombana, imekuwa shida kabisa. Kila mmoja amaliza kwa mwisho unasema mama fulani, hebu kaa hapa. Sikia nikwambie. Leo tumetibuana. Hicho kitanda hapo ni sanda hiyo. Yeyote aweza kuondoka. Kwa hiyo tena unambana. Wamama ndio emotional zaidi. Unaambia mama, hivi ikatokea ukakata ukiwa umelala inakuwaje? Si unaenda motoni wewe kabisa, tuyamalize. Sasa mgogoro uko hivi, watu wanadhani kusamehe mtu na kuyamaliza ni kushindwa kesi. No. Kusamehe ni kuthamini mahusiano kuliko tatizo. Haleluya. Yaani umepima ukasema hii bifu iendelee. Kati ya hii bifu na mahusiano kipi kikubwa sasa? To hell. Sasa kuna mmoja akaniambia pastor, lakini sasa kukumbuka, tunaendelea kukumbuka. Ni normal kukumbuka. Hii habari ya kwamba samehe na usahau. Tuache unafiki. Nani ana huo uwezo hapa? Tuongee reality, tuache stories. Unajua kuna story na reality. Aje mtu aniambie pastor, mimi kwa kweli nikisamehe huwa nafanya nini? Anaye mwenye uwezo wa kusamehe na kusahau ni Mungu. Ndiye anayesema kama vile mashariki na magharibi visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka tena. Sasa umemsamehe mtu, ukimwona unakumbuka, ndio. Ikija ile kumbukumbu, wewe ndio kuicontrol.
Unaiambia memory unakuja, simuoni katika jicho la makosa aliyonifanyia, ila naona katika shule niliyopitia. Mwisho wa kunukuu. Msimpe shetani nafasi. Haya nayowaambieni yapo kwenye Biblia, wala msimpe shetani nafasi. Mwe hodari, usiruhusu woga. Mchungaji, wewe unaongea tu hapo mbele, hujui hata sasa hivi nikirudi sijui mtaji utatoka wapi. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Wewe umemsahau Mungu huyo ambaye siku moja jamaa yangu Petro kutoka Tarime alipodaiwa kodi, Yohana ndiye anayesema kwamba mambo yote aliyofanya Yesu kama yangeliandikwa kitabu kisingefanya nini? Kisinge. Lakini nawaza tu, ni mawazo yangu, namuona Kefa akimbana Yesu kwamba sasa tupige kazi zote mbili, tuhubiri Injili na kuuza samaki. Maana hali ya uchumi mzee, hata unaona unafanya nini? Unaiona. Yesu anasema hakuna mtu anayekuja kwenye hii kazi arudi, huyo hanifai. Kefa akabana. Ni kana kwamba anasema nakukubalia tu kwa sababu wewe ni mkubwa, ila kuna siku utanielewa. Na kweli siku ikafika. Wakaja wanaokusanya kodi, hawamuulizi Yesu, wakamfuata Kefa. Bwana njoo, njoo. Mwalimu wenu huwa analipa kodi. Ni kana kwamba Kefa anasema nilimwambia. Sasa ngoja niende. Akaenda. Akamwambia mwalimu, wanaotoza nusu shekeli wamefika. Yesu akamtazama. Maana jamaa anaongea vile lakini akili yake iko kwenye samaki kule. Na Yesu alipomtazama, kwa sababu yeye anaangalia moyo, akamwambia nenda kavue. Ukivua atatoka mmoja, na utakapomuona yule chukua ukalipe kodi ya kwako na ya kwangu. Kuna somo liko hapo huwa hatulitazami. Yule samaki hakutoa kodi ya wanafunzi 12. Alitoa ya wawili tu. Yule samaki hakutoa pesa ili Kefa akanunue na chakula, alitoa ya kodi peke yake. Hata ya nguo hakutoa. Kodi peke yake. Namba moja. Ni kana kwamba Yesu anamwambia, nina uwezo wa kuwapiga upofu maskari wanaochukua kodi, wasiwaone wanafunzi wengine wote, ila kwa awamu hii umeonekana wewe, nitakulipia. Cha pili, walikuuliza habari zangu, utalipa, ila wengine wote hakuna atakayeulizwa kodi. Jambo la msingi, Mungu anatoa msaada kwa wakati. Hajaahidi ya kwamba hatutapata shida. No. Kama unaishi ulimwengu ambao hauna shida, yani kama wewe huoni shida, una ugonjwa wa akili. Ni sawa na mtu ambaye hapati msongo. Yani kama hupati msongo kabisa, tukupe dawa. Ukiona mtu ambaye halii kabisa, yani halii hata kidogo, hapa kuna tabu. Ukiona mtu ambaye hacheki kabisa, hapa kuna shida. Ukiona mtu unamkosea kabisa na hakasiriki, mirembe, muahisheni haraka sana. Lazima ukubali kwamba kuna vitu lazima vitokee kwenye maisha, ni kawaida. Yaani hivi, ni kawaida kukasirika, ni kawaida, ila jua lisichwe na hasira kifuani. Kwa hiyo usije ukasema nimekasirika leo, nimetenda dhambi. Hujatenda dhambi bado. Wala usije ukakimbilia kutubu vitu ambavyo havipo. Dhambi yako itakaa kama hasira imekaa mpaka jua limezama. Hapo sawa. Lakini kuwa na hasira ni kawaida. Hasira ni mhemko tuliopewa kutokana na shida ukiona yoyote. Hasira inakusaidia kujilinda. Mungu atusaidie. Uwe hodari, usiogope. Anasema vitisho vitakuja, lakini uwe hodari. Anasema ili uweze kuingia katika mchakato wa sasa wa kibiashara, lazima uvae ujasiri. Huko nje kuna watu wako huko, kuna majiant yako huko yako. Ukiangalia story hii utaiona kwa kina baadaye. Kuna mfalme alitajwa anaitwa Ogu wa Bashan. Likuwa bonge la baba. Ilikuwa tishio. Kuna kina Sihon, tishio. Mmoja wao kati ya hawa Israeli wakati anakuja akamuomba, akamwambia mimi napita naenda zangu Kanaani, Katika listi ya watu ambao wanatakiwa kupambana nao haumo. Naomba jambo moja tu, niruhusu nipite. Yule jamaa akamwambia, kwangu hupiti na nitakutandika. Na wakapigana. Biblia inasema Israeli akamshinda na akachukua ardhi yake kama nyongeza. Ngoja nifunge hii maana sitaki kuendelea zaidi ya hapa. Usimshambulie mtu ambaye hajakushambulia. Tunaelewana? Kumbuka hapa naongea mambo ya mna mafungu ya kutosha, mtaniambia Biblia inasema akupigae shavu hili mgeuzie na ile. Ilikuwa sio kiroho, ilikuwa ni physical. Ile nakwambia kabisa, mtu akikupiga ngumi hii usijibu. Lakini mtu akikuataki spiritually, akikutendea mambo yasiyofaa kiroho, anakuongelesha maneno magumu kukuintimidate ili uanze kuogopa, ili ukimbie pale kwenye uwekezaji. Umeweka kibanda hapo, anakuambia hapa tutaona kama utafanikiwa. Unaenda kuweka biashara, anakuambia tutaona. Hiyo ni spiritual attack. Ameingia kwenye 12 zako, fight back. Ni haki, hukwenda kumshambulia, yeye amekuja kushambulia. Ni ujinga kukunja mikono namna hii na kusema haya tu, Bwana atakushughulikia. Bwana atamshughulikia saa ngapi? Israeli walikuwa na Bwana lakini walifight. Sasa mchungaji, nimpige mangumi? Sijakwambia ukapige mangumi. Nenda kwenye magoti. Bwana, utete na wanaoteta nami, upigane na wanaopigana nami, ushike ngao na kigao uwapige, njia yao iwe utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatilia, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu. Acha kulalamika, jibu kwa maneno ya rohoni. Watoto wa Mungu wametulia tu hivi, unawekewa hapo vitu hapo kwenye sehemu yako ya ofisi, wamekuja wameandika andika madudu yao, wameweka hapo. Kuna mmoja akaniambia, nimekuta hapa kuku amekufa na amemfunga hirizi. Nikamwambia, kwa umefanyaje? Niko hapa naimba nyimbo za Kristo. Nikamwambia, nyimbo za Kristo? Nyimbo za Kristo, naimba nyimbo za Kristo. Pambana. Hasa mtumishi wa Mungu na niimbe tu Bwana aingilie kati. Nikamwambia, acheni huo ujinga, lazima upambane. Hasa napambanaje? Nikamwambia namba 1, shika Biblia yako hapo hapo ulipo. Biblia inasema hivi, watashika vitu vya kufisha wala havitawadhuru. Dai ahadi ya Mungu ya ulinzi kwamba ninashika na hakuna kinachonipata. Na wewe uache woga. Sio ukishika ukisikia kampuni na ndo na paralyze. Vingine ni psychological tu. Wala hakuna kinachoendelea. Nikamwambia chukua, nenda kachome moto. Baada ya kuchoma moto, njoo usome andiko. Na andiko liko wazi kabisa. Sehemu mtakayo ikanyaga hiyo itakuwa yenu. Mwambie Bwana, hili eneo ni langu, sio la mashetani. Na kama ni langu ni lako. Kuna uwepo wa malaika wa Mungu wako hapo. Haleluya. Muendelee kuniombea, namalizia kitabu kimoja kinaitwa Malaika na Kazi Zao. Kuna unaingia kaburini, malaika uliyemtumia ni wa kukulinda dhidi ya bodaboda, siku usije ukapaliwa na mate. Basi ndio kazi. Yaani huyo hawana. Nenda naamka, nenda kwa mzee, sema Mungu husema mara moja, mara ya pili naam, mara ya tatu. Sasa kwa kuwa mtumishi wako anasikia, kila kitu cha kiroho kina gia ya kuengage ili kitendeke. Haleluya. Mungu hana shida kabisa. Na wala usije ukasema hii ni kwa ajili ya kuwapa wachungaji mishahara. Ni uongo mkubwa. Mungu huyo ni chane tu amepitishia. Huyu Mungu alimlisha Eliya kwa mkate na nyama. Mungu ana uwezo wa kuwaletea wachungaji pesa kwa njia yoyote, ila Mungu anakufundisha matoleo. Kuna gia unatakiwa uengage. Gari umepewa mafuta yako hapo, lakini wewe unatembelea gia namba 1 muda wote. Mungu anakuchangamsha, anasema weka namba 2 iende faster. Sasa Mungu, namba 2 kwa wapi? Mimi nimesha saidia maskini. Changamka. Haleluya. Na hata hayo matoleo, kuna matoleo ambayo ukitoa una maintain status yako ya mali ulionayo. Kuna matoleo ukitoa unaongeza. Ni matoleo mawili tofauti na yako kwenye Biblia yote. Mpaka Yesu akatazama anasema, wana wa giza katika ufalme wao wamekuwa na akili kuliko wana wa nuru.
Wa nuru huku tukija kwenye matoleo, uzuri naongea ili somo leo, hakuna mambo ya kutoa sadaka. Msije ukasema pastor anasema kwa sababu kuna mchango. Hakuna mchango leo. Hii naongea tu ili uongezewe akili yako. Huku kwetu ukija mpaka watu watoe, mpaka wasomee vitisho. Mali zenu zitaliwa na nondo. Hapana, hapana, hapana. Ndugu yangu Onesmo, juzi nimeguswa na mtu mmoja hapo Bunju, Mluteri, ambaye wakati wanahangaika kununua kaeneo pale wanaongeza, Mluteri akaenda akakopa benki kwa niaba yetu. Aliposikia wanahangaika sema, jamani msikose hilo eneo, nitaenda kukopa. Akakopa. Riba asema nitalipa mimi. Njoo huku kwetu. Yaani mpaka wabane wasomee mashauri juu ya uwakili. Mama White anasema ukiona haelewi inabidi ufungue tena. Tafute kule kwenye Malaki kule. Na niibia. Asema Bwana, ukiona haelewi unasema hapa Mungu anaongelea majambazi, wanyang'anyi. Mpaka maneno ya vitisho. Ngoja niwaambieni ndugu zangu, siku macho yenu yakifunguliwa mkaelewa mambo ya rohoni, yule mtu unayemuona pale mtaani kwenu, yule mtu unayemuona pale Dodoma, pale Dar es Salaam akiwa hana nguo, sio kama Mungu ameshindwa kumpa nguo. Yule mtu ambaye mnasikia anakuja kanisani pale, mtoto wa fulani kafukuzwa ada, amekuja pale analia, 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 sio kama Mungu ameshindwa kumsaidia. Kama alipitishwa, mwandishi angepunguza ukali wa maneno akayaacha vile vile kama yalivyo. Anasema wazazi wake hawakujua ya kwamba jambo lile latoka kwa Bwana. Bwana, wewe si ndio kwenye Torati umesema msioane na wa mataifa? Anasema mimi ndio nimesema, alafu mimi huyo huyo ndio nimemtia Samsoni roho ya kumpenda mwanamke kule. Sasa Mungu unapingana, anasema nahitaji kuwachapa Wafilisti, ila mimi ni mwenye haki. Sababu sijapata. Natafuta sababu. Na nikiipata nitawachapa. Sasa wamekukosea nini ewe Mungu? Sasa hawa wamesumbua watoto wangu wa Israeli, wamewachukulia mali zao, na watoto wangu nao wamechukuliwa mali zao kwa sababu ya uzembe wao na makosa yao. Sheria ya asili inawajibu, lazima nao mali ichukuliwe. Ila naumia nikiona katika umaskini, natamani kupiga Mfilisti. Sheria tena inaniambia unawapigaje wakati watoto wako ndio waliovunja sheria? Unanielewa hiyo kitu inavyokwenda eh? Nikienda huku ni wachape, naambiwa wewe Mungu ni mwenye haki. Utapigaje wakati wako unafanya hivi? Nikienda kwa kwangu nao wana haki ya kupigwa. Mwisho nimekaa katikati nasema hapana. Wa kwangu nitawatetea, ila mimi ni mwenye haki. Samsoni kaoe kule, kachumbie. Jamaa kaenda kuchumbia, akapata msichana, wakalipa na mahari. Aliporudi kwao akasahau mke, akasahau mchumba, siku zikaenda, harudi tena kule. Siku tu amekaa akawaza, nina mchumba. Ngoja niende. Huyo jamaa kufika, baba mkwe anamuuliza, bwana imekuwaje? Sema nimekuja kumuona mke wangu. Sasa mimi nilijua umemchukia. Kwa hiyo nikaona kwamba ni aibu binti yangu kukaa hapa, nikamuozesha yule besti yako. Yaani Samsoni alikuwa na besti Mfilisti. Sikia maneno ya Samsoni, anasema awamu hii. Hiyo sentence ni muhimu sana. Awamu hii. Ina maana naye kuna saa alikuwa anataka kuwa ila anasema awamu hii sina cha kunizuia. Hawa jamaa lazima nilipize kisasi. Jifunze kuengage gia za kiroho. Hata ujio wako hapa ni gia ya kiroho. Kuna kitu Mungu anahitaji ukipate. Haleluya. Jisemeshe maneno mazuri ya baraka. Acha kujilaani. Kama ukimlaani mtu inakuwa sembuse ukijilaani wewe mwenyewe. Bwana, habari za siku? Ah, nzuri. Mnaendelea giza? Jishikizeni tu, endelee kujishikiza. Si umesema wenyewe. Wakati injinia anasoma hapa story ya Luka ya yale mafungu 10 ya fedha, ukiendelea kusoma ile story ya mafungu 10, kuna bwana mmoja yule ambaye alipewa fungu moja. Hii ni story tofauti na talanta, msije mkaichanganya.
Hii ni tofauti kabisa. Yule aliyepewa moja, bosi alimwambia ninakuhukumu sawasawa na maneno yako. Hivyo ulivyosema ndio hivyo hivyo itakavyokuwa. Bwana, mnaendeleaje na kazi hapa? Tunajivuta. Sawa. Jivuteni. Tajivuta hivyo hivyo. Biashara haiendi kwa sababu duka lako umeliita kibanda. Vipi hatuko kwenye kibanda chetu hapa. Malaika wanasema huyu level yake ni ya vibanda. Msije mkamvusha level. Abaki na kibanda chake. Kuna hii kanuni nyingine ambayo mnaifanya kwa makosa makubwa bila kujua. Bwana, tunaomba uchangie mchango wa makambi hapa. Hali ngumu. Utahukumiwa kwa maneno. Umesema hali ni nini? Ngumu. Unadhani kwa kusema hali ngumu ndio hata kudai mchango wa makambi. Unajilaani wewe mwenyewe. Hasa pastor, tutajibuje na wakati sina hela? Ni simple namna hii. Bwana, tunahitaji hela ya makambi kiasi kadhaa. Mwambie kwanza nashukuru kabisa kwa kutambua naweza kuchangia. Appreciate. Namba 2. Kila mshiriki ni kiasi gani? Sema 100,000 moja. Ninaanza na 20,000. Wakitoka ingia ndani chumbani, funga mlango. Mwambie Bwana, wamekuja watu wako hapa. Nimeanza na 20. Tunamalizaje iliyosalia? Ongea na Mungu kama vile unaongea na baba yako, daddy, sio father, daddy. Kama mtoto wako anaogopa kukuambia jambo, shida sio mtoto wako, shida ni wewe. Ukaenda vizuri, mwambie Mungu, wameshakuja hapo, wameondoka, ila nimeona tumalize mimi na wewe. 20 imeshaenda. 80 tunaimalizaje? Sasa pastor, mimi nitamsikiaje Mungu akiongea? Usihangaike kusubiria majibu. Wewe mpe hayo maswali, baada ya hapo ondoka. Yeye mwenyewe anajua atakachokifanya. Haleluya. Nataka tukitoka hapa tunaingia huko na ujasiri na uhodari mwingi. Tukiondoka hapa tubadilishe maneno tunayojitamkia. Nilikuwa naangalia video clip moja ya Wayahudi wanachangia charity. Huenda wengine mmeshaiona na huenda nitaiposti pia siku fulani kwenye page yangu. Walikuwa wanachangia pesa kwa ajili ya mashirika ya charity haya. Wale jamaa, hata kama mjidai kiasi gani, hamuwezi kuwazidi katika ujuzi wa Biblia. Hata kama hawamjui Yesu. Paulo anasema kwenye Warumi 10, anasema agano ni la kwao. Nyie mlichomekewa tu, mzabibu mwitu. Wale jamaa wameshika dola. Chombo kimewekwa hapo. Ameshika dola, yule bwana anaisemesha pesa. Kwetu ukimwona mtu anafanya hivyo utamuita nani? Chao. Ameshika kabisa. Hiyo video clip inasema ameshika ile akaanza kuizungusha kichwani namna hii. Alafu anasema hii pesa iende kusaidia yatima, iende kusaidia wajane, iende kusaidia maskini. Na hii ambayo itakwenda kusaidia kwa nguvu ya hii pesa nikabarikiwe ili nikawasaidie na wengine tena. Sisi tunaenda kibububu tu pale wewe. Kwanza unaenda kutoa zaka huku umenuna. Mungu akufungulia macho ukaelewa kwamba katika matoleo ndiyo sehemu ya kukutania na ulimwengu usioonekana. Ndipo utaelewa kwa nini waganga wa kienyeji wanataka matoleo. Ndipo utaelewa kwa nini Yesu alipoketi siku ile wanatoa, yeye akaangalia mpaka mjane aliyetoa senti. Ile saa wakati wanatoa watu wote, Yesu amekaa kwenye pozi moja hivi anaona kabisa kila kitu, kila kitu. Mwisho akagundua kuna mmoja tu ndiye ambaye amemgusa, akasema huyu hapa. Siku ukielewa hili, hutaenda kwenye kile chombo cha sadaka kibubububu. Kama unatumia akaunti, unatuma sio kwenye akaunti ya kanisa. Unapobonyeza ule muamala wako, unaweka zile kodi namba zako. Yaani password inapoingia tu hivi ili ubonyeze send, hutabonyeza kienyeji. Ukielewa hii nguvu ya kiroho iliyoko, utaenda pale kwenye M-Pesa yako, kwenye benki yako, cha, cha, cha. Ukishafika pale kwenye kubonyeza muamala uende. Kabla hujabonyeza utasema ninakuabudu Mungu, ninakutolea katika vilivyo vyako, vikawe baraka na vikarudi kwangu tena nikabarikiwe, ili nizidi kuwa baraka. Piu. Inaenda. Pesa ina nguvu, sadaka ina nguvu. Usitoe sadaka kibubu, nenda ukatoe sadaka huku ukiongea na Mungu. Ni sehemu ya kuunganika na Mungu wako. Namshukuru Mungu naongea hili leo, hakuna kutoa sadaka hapa kabisa. Uwe hodari. Haleluya.
Na shetani anajua hii nguvu nayoisema, anaijua. Niwaambieni mnaniona naongea hapa, mimi haya mafunuo niliyapata muda mrefu, ila nilikuwa muoga kufundisha. Na uoga wangu ulitoka wapi? Kwa sababu kuna watu wanatumia mafundisho haya kujipatia kipato. Mwisho nikasema sasa nitasemaje? Mwisho Mungu naye akaniambia nitakulaumu kwa kukupa hii na husemi. Kawaambie watu, nitakuuliza wewe. Na hii naisema kabisa kabisa. Amkeni.